A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ad-darsu thalith, somo la tatu, wajibatu salati, wajibu za swala. Wajibatu salati, wajibu za swala. Ya kwanza anasema jamiu takbirati ghaira takbirati al-ihram. Jamiu takbirati, takbira zote ambazo zimo kwenye swala, ghaira, isipokuwa takbirati al-ihram, isipokuwa takbiratul ihram. Kwa hiyo takbira zote ambazo zimo kwenye swala zitaingia katika wajib ghaira takbiratil ihram, except takbiratul ihram, au yasma isipokuwa takbiratul ihram. Kwa hiyo kusema Allahu akbar fi bidayati salati, mwanzoni mwa swala ndo tunasema takbiratul ihram. Kwa hiyo takbira ya kuhirimia itaingia katika nguzo za swala, na takbira nyingine zote ambazo zitabakia zitaingia katika wajibatu salat, zitaingia katika wajibatu salati, katika wajibu za swala. Nambari mbili anasema qaulu, kusema subhana rabbiyal azim, kusema subhana rabbiyal azim fi rukua, kusema subhana rabbiyal azim fi rukua, wakati wa kurukuu, katika rukuu. Subhana rabbiyal azim fi rukua, kusema subhana rabbiyal azim katika rukuu. Kwa hiyo kusema subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola wangu mkubwa, katika rukuu, kusema hivyo basi ni wajib, miongoni mwa wajibu za swala. Nambari tatu, qaulu, kusema samia Allahu liman hamida, kusema samia Allahu liman hamida, lilimami, kwa imamu, walmunfarid, na kwa swala ya mtu mmoja mmoja. Kusema samia Allahu liman hamida, amemsikia Allah, liman hamida, mwenye kumhimidi, anasema mwenye kumsifu. Samia Allahu liman hamida, amemsikia Allah, liman hamida, mwenye kumsifu. Lilimami, kusema hivyo kwa imamu, walmunfarida, na kwa swala ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kusema samia Allahu liman hamida hii ni mahsus kwa imamu, anatakiwa aseme, maimamu wanatakiwa aseme samia Allahu liman hamida na swala ya mtu mmoja mmoja. Lakini kwa maamuma ambao wapo katika swala hawatakiwi waseme samia Allahu liman hamida, kwa sababu maana yake tumesema samia Allahu, amemsikia Allah, liman hamida, yule mwenye kumsifu, au amemsikia Allah mwenye kumsifu. Kwa hii inatosheleza kusema kwa imamu, bas inatosheleza, na kwa maamuma wao hawatosema samia Allahu liman hamida. Lakini ikiwa mtu anaswali peke yake ndo tunasema hiyo wal munfarida, na kwa swala ya mtu mmoja mmoja, basi anatakiwa aseme samia Allahu liman hamida, anatakiwa aseme samia Allahu liman hamida, na akiacha basi atakuwa amewacha wajib katika wajibu za swala. Nambari nne, qaulu, kusema rabbana walakal hamdu, kusema rabbana walakal hamdu likulli, kwa kila mmoja, yani alimami, kwa imamu, walmunfarid, na kwa swala ya mtu mmoja mmoja anatakiwa kusema rabbana walakal hamdu. Pia walmamumi, na kwa maamuma wanatakiwa kusema pia rabbana walakal hamdu.
Kwa hiyo hii inatakiwa isemwe kwa wote, yani kwa imamu anatakiwa aseme rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu, walakal hamdu, sifa njema zote ni za kwako. Rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu, sifa njema zote ni za kwako. Kwa hiyo kusema hivyo anatakiwa aseme imamu, walmunfaridi, na kwa swala ya mtu mmoja mmoja, mtu ambaye anaswali peke yake pia anatakiwa kusema rabbana walakal hamdu. Pia walmaamumi, pia na maamuma anatakiwa aseme rabbana walakal hamdu. Ya tano, qaulu, kusema subhana rabbiyal a'la, kusema subhana rabbiyal a'la fi sujudi, katika sujudi. Subhana rabbiyal a'la fi sujud, katika sujudi. Kusema subhana rabbiyal a'la katika sujudi pia ni wajib miongoni mwa wajib za swala. Subhana rabbiyal a'la, ametakasika rabbiyal a'la, Mola wangu aliye juu. Subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu mlezi aliye juu. Rabbiyal a'la, Mola wangu mlezi aliye juu. Fi sujud, katika sujud. Kusema subhana rabbiyal a'la fi sujud, kusema hivyo katika sujud basi ni miongoni mwa wajib za swala, na mwenye kuacha kusema hivyo maana yake atakuwa amewacha wajib miongoni mwa wajib za swala. Nambari 6, qaulu, kusema rabbi ighfirli, kusema rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe. Rabbi ighfirli, Mola ighfirli, nisamehe mimi. Kusema hivyo baina sajidataini, baina ya sijida mbili. Kuna kitako kule tumesema aljulusu baina sajidataini, kitako baina ya sijida mbili, kukaa kitako baina ya sijida mbili. Sasa pale baina sajidataini, kitako baina ya sijida mbili, ndio tunasema rabbi ighfirli. Kwa hiyo kusema hivyo baina sajidataini, baina ya sijida mbili ni wajib miongoni mwa wajib za swala, na mwenye kuacha kusema hivyo basi atakuwa ameacha wajib katika wajibu za swala. Ya saba, atashahudu al-awwal. Atashahudu al-awwal, atashahudi ya kwanza. Tunajua au tunafahamu baada ya raka ya kwanza tukienda katika raka ya pili tunakaa kitako litashahudi al-awwal, kwa ajili ya tashahudi ya kwanza. Kwa ile atashahudi ya kwanza ambayo tunaisoma pale itakuwa ni wajib miongoni mwa wajib za swala, yani kusema attahiyatu lillahi as-salawatu at-tayyibatu assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kusema hivyo itakuwa ni wajib miongoni mwa wajib za swala, na mwenye kuacha wajib anatakiwa azibe mapengo kwa kuleta sujudu sawi kabla ya kutoa salamu. Kwa haya mambo ya sujudu sawi ni masala ambayo yanataka uchambuzi na tutafanya katika darasa nyingine biidhnillah, tutaelezea zaidi katika kuleta hiyo sujudu sawi. Lakini almuhimu tunatakiwa tujue ni ipi nguzo ya swala, ni zipi nguzo za swala. Pia tunatakiwa tujue ni zipi wajibu za swala. Kwa hiyo tunapoenda kuzungumzia anapoacha mtu wajibu au anapoacha mtu nguzo za swala atafanyaje, inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari tushazifahamu nguzo na tushajua na tushazijua wajibu. Kwa hiyo ukiacha wajibu unafanya hivi, Na ukiacha nguzo unafanya hivyo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kwa huu ni kama ni msingi wa chini kabisa. Huko juu zitakuwa zinatajwa tu wajib, arkanu. Kwa hiyo huku tayari tushazisoma. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie sana katika haya ambayo tunayasoma, kuanzia nguzo za swala mpaka wajib za swala. Kwa hiyo tukiendelea, ya sita tumesema atashahudul awwal. Atashahudi ya kwanza tayari tushaichambua na tukasema kwamba hii itaingia ni miongoni mwa wajibu za swala, na mwenye kuacha atakuwa ameacha wajibu miongoni mwa wajibu za swala. Ya nane, aljulusu litashahudi alawwal. Ya nane, aljulusu kitako au aljulusu kukaa kitako, litashahudi alawwal, kwa ajili ya atashahudi ya kwanza. Aljulusu litashahudi alawwal, kukaa kitako kwa ajili ya tashahudi ya kwanza. Kwa hiyo kukaa kitako tu kwa ajili ya tashahudi ya kwanza basi ni wajib miongoni mwa wajibu za swala. Naam.